Wakati wote ni vizuri kukumbuka nyuma, kwa sababu ukijua kilichotokea nyuma utaelewa kwa nini mambo yako hivi leo na utaelewa unakwenda wapi. Leo sitaki kuwarudisha nyuma sana katika historia. Nataka nizungumze historia lakini ya miaka 4 iliyopita. Miaka mingapi? Ilikuwa miaka ya machungu na mafanikio. Kwanza, siku kama ya leo, Rais Samia Suluhu Hassan akiwa Tanga alitangazia taifa juu ya msiba wa rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano, alikuwa anaitwa Dr. Pombe Magufuli. Na siku mbili baada ya tangazo hilo, na kwa mujibu wa katiba, Rais Samia aliyekuwa makamu, kwa sababu katiba inasema rais akifa makamu anaapishwa kuwa rais. Kwa hiyo tarehe 19, siku mbili zijazo, Rais Samia alitangazwa kuwa rais kuchukua nafasi ya John Pombe Magufuli. Na kama mnavyojua, John Pombe Magufuli alikuwa na kauli mbiu anasema, hapa kazi, hapa kazi tu. Sasa Samia Suluhu Hassan alipochukua hakutaka kuacha neno kazi, lakini akasema kazi iendelee. Hiyo ndio historia yote ya miaka mingapi. Yalipotokea hayo, kama kawaida ya wanadamu, wakawa wana sita sita, hivi inawezekana nchi itakuwa salama, miradi iliyokuwa imeanzishwa itafanyika na kadhalika na kadhalika. Lakini leo tunapoongea hapa, unaweza ukauliza kazi imeendelea au haikuendelea? Kazi imeendelea, tena imeendelea kuliko ambavyo wengine tulidhani. Nitawapa mifano michache tu kudhihirisha kwamba imeendelea. Moja, wakati Magufuli anaondoka duniani, alikuwa ameanzisha ujenzi wa reli. Ilikuwa imefika Morogoro lakini ilikuwa haijakamilika. Rais Samia ameendeleza ujenzi wa reli ya kati, sasa imevuka Morogoro, iko Makutupora Singida. Reli imekamilika, haijakamilika, lakini imeendelea mpaka imefika Makutupora. Leo Dar es Salaam na Morogoro imekuwa karibu sana kwa ajili ya reli. Sasa nauliza, kazi inaendelea ikuendelea? Na kila mahali kuna mkandarasi. Ile reli baada ya uchaguzi mkuu na baada ya miaka miwili baada ya uchaguzi, hiyo reli itakuwa imefika Tabora na itakuwa imekaribia Kigoma, lakini itakuwa nafikiri inafika Mwanza. Kwa hiyo kazi ile iliyoachwa imefanyika. Kazi nyingine ambayo aliachiwa ilikuwa kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere la umeme. Bwawa la umeme limekamilika kwa 100%, ingawa alilirithi likiwa 30%. Sasa swali ni kuwa kazi imeendelea ikuendelea? Tulikuwa na matatizo ya umeme na mgao. Sasa kuna mgao au hakuna? Kuna matatizo bado ya miundombinu, umeme unaweza kukatika hapa na pale, lakini hakuna mgao kwa sababu nchi ina umeme wa kutosha sasa. Hayo ni mambo ambayo yamefanyika. Lakini mambo yaliyofanyika sio hayo peke yake. Mambo mengi sana yamefanyika. Na hapa Mbeya ambako nyinyi mnaishi, mambo yaliyofanyika Mbeya vijijini na Mbeya mjini pamoja ni mambo makubwa. Ukitazama kwenye elimu kwa mfano, madarasa mapya ambayo yamejengwa ya shule ya msingi katika jiji la Mbeya na wilaya ya Mbeya vijijini, madarasa 146 mapya kabisa yamejengwa. Huko nyuma tulikuwa tunachanga ili kujenga madarasa. Rais Samia ametujengea bila kuchanga. Uongo kweli?
Nyinyi huku Mbeya mliko mnachanga? Hamchangi. Madarasa ya sekondari yaliyojengwa katika eneo la Mbeya mjini na vijijini ni madarasa 335. Na kwa hiyo, alafu sio madarasa ya kawaida, madarasa mazuri sana, yana madirisha ya vioo, yana sakafu ya vigae, mpaka watu huko wakitaka kuoa na kupiga picha wanaenda kwenye madarasa ya Samia. Uongo kweli? Kazi inaendelea iendelei? Kwenye eneo la afya katika wilaya jiji la Mbeya na vijijini zimejengwa zahanati 20 katika muda wa miaka 4, na vituo vya afya vilivyojengwa viko 14, vinasogeza huduma karibu sana na nani? Na wananchi. Sasa jana nilipokuwa kule Songwe katika kijiji cha Mloa, niliambiwa jambo ambalo sikutegemea kuambiwa. Sina hakika kama Mbeya hapa lipo, lakini niliambiwa wakina mama wakienda kujifungua eti wanadaiwa pesa mpaka shilingi 300,000. Sasa nauliza Mbeya, hili ni jambo hapa lipo halipo? Sasa niwaambie, sera ya CCM katika swala la tiba linasema ifuatavyo. Kwanza, wakina mama wajawazito hawatakiwi kutozwa hata senti 10 kwa kujifungua. Na kama kuna watu wanafikiri wana haraka zaidi, wangependa mazingira tofauti na wenzao, basi wawekewe eneo ambalo ukijifungua unalipa kama unazo. Lakini sera yetu ni kila mama akienda kujifungua ajifungue bila matatizo na bila kudaiwa. Sera yetu inasema watoto wa miaka 0 mpaka miaka 5 watibiwe bila masharti na bila kudaiwa pesa. Shabaha yetu ni kutaka watu wote watibiwe. Ndio maana serikali ya CCM sasa tunazungumza juu ya bima ya afya kwa wote. Nasema wazee wenye wasiojiweza wakiorodheshwa na halmashauri za miji, halmashauri za wilaya na manispaa, wakienda hospitali na kadi waliopewa, watakiwa kupewa matibabu bure. Kwa hiyo jambo nililokutana nalo jana, leo nataka niwaarifu kwamba nimelichukulia hatua. Jana jana hiyo hiyo usiku nimeongea na waziri wa afya, na yeye ameniahidi kwamba amefikisha jambo hili kwa vituo vyote na kwa viongozi wote wa afya ili watekeleze sera ya CCM. Hayo ndiyo mambo ya CCM. Jambo lingine ambalo linafanyika vizuri hapa Mbeya ni usambazaji wa maji. Sasa hivi upatikanaji wa maji uko 80%, lakini tunataka ifikapo mwisho wa mwaka huu ifike 90%, na 10% iliyobakia tunataka kuingiza katika ilani inayokuja, ili hatima yake kila mtu wa mjini hapa anaweza kupata maji safi na salama. Kwa vijijini, mwezi Oktoba sasa hivi tuko asilimia ndogo kidogo vijijini, lakini tunataka maji yakitoka Kiwira yatuwezeshe kufika 95%. CCM oye!